Wakati wa ubinti, mwanaume akija akukute huko kwenye nini? Kwenye mission. Unafanya mambo. Hivi mtu ambaye anafanya mambo, kuna mwanaume ambaye hamtaki? Eh? Kila mwanaume anataka mwanamke mwenye.
Hakuna.
Kuna mwanaume ambaye anataka mwanamke ambaye tu kila akiamka, baba, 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 basi leo baba. Wakuta mwanamke anakaa yuko over dependent, yaani mtegemezi wa kupitiliza kwa mwanaume. Sio sahihi. Hatutaki kuwa wategemezi wa kupitiliza. Sawa eh? Tunatakiwa tuwe na hela zetu tujitegemee. Amina.
Amen.
Nataka kumalizia, nimeongea sana, nataka na nyie muongee, aidha muulize maswali au mchangie. Unapoingia kwenye ndoa usije ukafikiri kwamba ndo basi nimefika, yaani kwamba nishaingia sasa, atanifanya nini?
Mm.
Kwamba nishafika sasa, nishamaliza, yaani kama ushamaliza mwanaume kwamba ndo hey, unaniambia nini? Yaani unafika mwanamke uko shari kama vile kwamba ndo ndoa, kwamba yaani umefika kwamba hauwezi kutoka hapo. Ndugu, utatolewa mchana kweupe, pamoja na kwamba uliolewa na magauni meupe. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa, jua tu ni dhamana umepewa, na iheshimu hiyo dhamana. Mungu amekupa hiyo dhamana ya kukaa na huyo mwanaume na kulea hao watoto. Kwa hiyo heshimu hiyo dhamana na uitendee haki, uitendee kazi. Uwe na nidhamu, kaa kwenye nafasi yako kama mwanamke. Mwanamke kazi yake ni kutii. Kutii. Tumeambiwa kwamba mwanamke anatakiwa amtii mume wake. Kwa hiyo kaa kwenye nafasi yako ya utii. Kaa kwenye nafasi yako ya kuheshimu mamlaka iliyo juu yako. Katika ndoa mamlaka iliyo juu yako ni mamlaka ya mume wako. Tuliambiwa tutatawaliwa na wanaume. Hiyo ni Bible imesema hivyo. Utake usitake, kutawaliwa ni lazima, kwa sababu Biblia imeandika, na ikiandika imekuwa. Hata kama hutataka kutawaliwa ndani ya ndoa, ukasema mimi bwana mimi sitaki kutawaliwa na mwanaume, mimi na kazi zangu tu. Lakini kuna siku utataka mwanaume. Mwanaume yote atakayekuja kwako, whether anakuja kama mume au kama boyfriend au kama sijui mshikaji tu au sijui nini, ni mtawala, ni mtawala tu. Awe hana hela, awe ana hela, ni mtawala, ni mtawala tu, imeandikwa. Kwa hiyo hata kama mwanamke umejitengenezea kiasi gani, lakini utawala wa mwanaume huwezi kuuepuka, imeandikwa. Na si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Hiyo neema ya kutawala Mungu ameiweka ndani ya wanaume, ipo. Na ukikubali kutawalika, pia utaona matunda ya kutawalika, utaona matokeo ya kutawalika, utaona namna ambavyo familia yako itafanikiwa kama utakaa.